Kama kuna mtu duniani. Ah.
Jamani, usimwone ni mwembamba, ana nguvu sana mama.
Joni, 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 Joni. Usione ni
Mnene, ni mwepesi sana mama.
Wow.
Usimwone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo.
Ah.
Mama, mama, ni kipenzi cha Mungu.
Wapi shangwe na vigelegele? Hey!
Wanaume wamepewa kazi ngumu, lakini si kama kazi ya leo.
Ayani, ayani we.
Wanaume wanaweza kuumia, lakini si kama uchungu wa mwana.
Ayani.
Wanaume wana nguvu sana, lakini hawawezi kubeba mimba.
Ah.
Mwanaume anaweza kutunza pesa, lakini sio mtoto.
Baba, baba.
Mwanaume ukimwachia watoto utakuta kakonda baba.
Ni kweli kabisa.
Mwanamke ukimwachia watoto utakuta kanenepa.
Wow.
Maana akiwaona watoto wake anaridhika. Kama kuna mtu kiboko
duniani ni mama.
Kama kuna mrembo duniani,
jamani ni mama.
Mwoneni yule anajifanya ni bondia, anampiga mkewe.
Wewe usipige mke wako.
Ni mama yake.
Usipige mke wako.
Mke wako ni mwanamke na mama yako ni mwanamke.
Ah.
Ukimpiga mke wako, umempiga mama yako.
Ati. Ah.
Ukitukana mke wako, umetukana mama yako.
Ati. Wow.
Ukidharau mke wako, umedharau mama yako.
Hey. Oh.
Mwanamke aheshimiwe, hata kama mtoto mdogo ana uchungu wa mwana, mwanaume haujui kabisa.
Ni kweli. Kabisa. Ah. Yeah.
Hata kama ni bondia, hiyo ni kazi ya leba.
Oh. Aya.
Hata kama ni handsome, hiyo ni kazi ya mama.
Ah. Kabisa, kabisa.
Aliambiwa Amina sukuma, akazaliwa Muhammadi. Jikaze Mariamu sukuma,
Akazaliwa Bwana Yesu.
Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Mandela.
Hakuna asiyesukuma. Oh.
Jikaze mama sukuma, akazaliwa Nyerere.
Ah. Haya, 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 haya. Hata yeye amesukuma akazaa huyo, akazaa Jenta. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inapendeza. Haya, wacha nimwombee mtoto. Nyinyi mbaki na kupendeza kwenu. Basi sote tuinamishe vichwa vyetu na kuinua mikono mbele. Baba, ninamleta mtoto huyu mbele zako na mbele za malaika zako, kwamba Bwana ulisema ya kwamba baraka ya mtoto ni baraka inayotoka kwako. Baba yangu, nasi tunaomba Baba kwa ajili ya mtoto huyu ambaye tumempokea sasa leo, tukimuunganisha Baba na madhabahu yako, nikimtoanisha na kila aina ya madhabahu ya ukoo, ukoo wa kina mama, ukoo wa kina babu na kina nyanya, kila maroho zote za mila na ukoo zote ninamtoanisha katika jina la Yesu. Ninamleta kwako Bwana, maana ndivyo ulivyosema katika maandiko yako ya kwamba waleteni watoto wadogo Bwana wawe kwako, kwa maana ufalme wa Mungu umefanana na wewe. Nasi tunawaleta mbele zako tukiwaombea na kuwaitanisha ni kwa damu yako Yesu Kristo. Basi Baba, yoyote anayeombewa kwa madhabahu, Baba yangu, huheshimika na huheshimiwa. Mtoto huyu Baba katika maisha yake akapendwe na wengi kama vile ulivyopendwa wewe Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, mtoto huyu atakayenyoshea kidole kibaya kimrudie mwenyewe, atakayemtamkia maneno mabaya yakaweze kumrudia mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Atakayemlaani akalaniwe Baba, na atakayembariki akaweze kubarikiwa. Ninamuombea ukamulinzi katika maisha yake, vile akiwa mtoto, hata akiwa kijana, hata uzee wake. Mtoto huyu Baba akafanyike baraka katika wazazi wake na ndugu zake na pamoja na taifa la Kenya na hata mataifa mengine, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu asiwahi Kupungukiwa na chakula wala mavazi wala fedha ama mahitaji yote, maana ukienda kubariki wazazi wake utakuwa umembariki na yeye Bwana, ili chakula kinachopatikana pale, mamake akipata nguvu, maziwa yatatoka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukamwepushie maroho za mahoma na maroho mabaya ya mawanga usiku yanayowinda watoto, kwa maana tunamfunika na kumzingira kwa damu yako Kristo. Asante kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu. Baba yangu, nimemleta mbele zako na kumweka wakfu mbele zako, kwa maana yoyote akiwa katika mikono yako Baba yuko kwa salama, nami ninamuweka mbele zako ili awe salama. Pokea sifa, pokea utukufu kwa ajili ya mtoto huyu ambaye ameletwa katika madhabahu haya, nasi tumemwombea na kumweka wakfu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai tumeomba na kuamini, amen. Haleluya. Haya, sasa kwa sababu ya wakati, mambo mengi hatutakuwa nayo leo, lakini wakati wa kumbariki ndio tutakuwa na mambo mengi, na mambo mengi. Kwa hivyo hizo dera mtabidi muvae tena hiyo siku, ama mshoneshe zingine kwa sababu ya wakati. Lakini hata hivyo mmeshaini vizuri, Mungu awabariki. So mnaweza kupokea kile cha pasta amemaliza, kile chenu unaweza selelea na madera hata ya usiku. In Jesus name, sema amen.